Hapa ni Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Leo siku ya Ijumaa ya Januari 24 mwaka 2025, mwanaharakati na mwambata wa Sauti ya Tanzania Dr. Wilbrod Peter Slaa alifika tena katika mahakama hii kwa ajili ya kuja kufuatilia shauri lake alilofungua dhidi ya jamhuri ama dhidi ya serikali. Na pamoja na mambo mengine kuhusiana na shauri hilo, yeye anaiomba Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam pengine ifute shauri ambalo limefunguliwa na jamhuri katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimewasilishwa na mawakili wake wakiongozwa na wakili Peter Madeleka, Hekima Mwasipu, Mwanaisha Mndeme na wengine. Dr. Peter Slaa anasema ya kwamba utaratibu uliotumika kufungua kesi hiyo ni batili na kwamba utaratibu wote umekeuka, hivyo hakubaliani na mchakato ambao unaendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Hivyo kuomba Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam iliondoe rasmi katika orodha ya kumbukumbu shauri hilo ambalo linaendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Pamoja na mambo hayo, upande wa utetezi kwa maana ya upande wa jamhuri umeonekana kupinga na kuwasilisha hoja mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeibua hisia mseto na zimetengeneza mabishano makali miongoni mwa mawakili wa pande zote mbili. Hatimaye mahakama imeahidi kutoa maamuzi sasa kuhusiana na shauri hilo siku ya Jumatatu ya juma lijalo majira ya saa 4:30 asubuhi.
Kama itakumbukwa, jana tarehe 23 ya mwezi wa Januari mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam ilikuwa imepanga kusikiliza shauri la maombi madogo ya jinai namba 1688 ya mwaka 2025 kati ya Wilbrod Peter Slaa na Jamhuri. Na msingi wa shauri hilo unatokana na kesi namba 993, kesi ya jinai ya mwaka 2025 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Sasa jana mahakama ilipanga kwamba shauri hilo litakuja kusikilizwa leo. Kwa hiyo leo tumekuja, lakini katika hali ambayo ilituhuzunisha sana na ikatuweka katika presha ya hali ya juu, kulikuwa kuna jitihada kubwa sana zinafanyika ili kuweza kuhakikisha shauri hili linakwama kwa namna yoyote ile. Na washukuru sana timu ya mawakili wa utetezi ambao kwa kweli ilifanya kazi kubwa sana kufanya utafiti wa haraka haraka ili kutafuta vifungu vya sheria ambavyo vinaweza vikainusuru kesi hii iweze kwenda kusikilizwa. Kwa hiyo tulipoingia mahakamani, mahakama ilileta hoja ya kisheria kuhusu uhalali wa kiapo kilichoko mahakamani kinachosapoti au kinachounga mkono maombi ambayo yameletwa na Dr. Wilbrod Peter Slaa. Na hoja ya mahakama ilikuwa ni kwamba aliyeapa kiapo kile ambaye ni mtoto wa Dr. Slaa hakusema hizo taarifa alizoziapa amezipata wapi. Ndio ulikuwa mtazamo wa mahakama, na mahakama uliegamia kwenye kesi moja iliyoamuliwa na mahakama ya rufani kule Zanzibar kwamba mwapaji asiposema chanzo cha taarifa zake kwenye kiapo, kiapo kinakuwa ni batili, na maana hiyo maombi yote yanashindikana. Sasa baada ya mahakama kutuomba tuweze kuielezea namna ambavyo sisi tunaona hoja hiyo, tuliomba ahirisho la dakika 45 kwenda kujipanga katika maktaba iliyoko Mahakama Kuu kutafuta majibu. Na tulipokwenda maktaba tukapata majibu, tukarudi mahakamani. Tukamwambia Mheshimiwa Jaji kwamba kiapo kinachounga mkono maombi yaliyoko mbele yako ni kiapo halali kwa sababu kimekidhi matakwa yote ya kisheria. Na moja kati ya matakwa ambayo sheria imesema ni kwamba mwapaji anawajibika tu kusema kama taarifa alizozisema pale kwenye kiapo zinatokana na ufahamu wake, kwa maana ya knowledge. Na baada ya kumwambia hivyo tulimaliza, na wenzetu wa upande wa jamhuri ambao ni wajibu maombi walikuja na hoja kwamba wanaamini kile kiapo kilikuwa kina mapungufu kisheria, kwa hiyo wakaomba kitupiliwe mbali na kesi nzima ifutwe. Lakini baada ya Mheshimiwa Jaji kusikiliza mawasilisho yetu yaliyojaa rejea mbalimbali za kisheria, mahakama ilikubaliana na hoja zetu kwamba kiapo kile ni halali na kinaunga mkono maombi yaliyoko mahakamani na maombi yao yanapaswa kusikilizwa na lazima yasikilizwe leo, kila kitu kimalizike. Na uamuzi huo wa mahakama kuruhusu kesi iendelee leo, mahakama imesema itauweka katika mtandao wa mahakama unaitwa Tanzilii. Watu watapata, watasoma kujua hoja mbalimbali zilizobishaniwa leo mahakamani kuhusu uhalali wa kiapo. Tulipoingia kwenye kesi ya msingi sasa, kwa maana ya maombi ya msingi ya kupinga uhalali wa kesi ya jinai inayoendelea Kisutu dhidi ya Dr. Wilbrod Peter Slaa, tulisema kwamba msingi wa malalamiko yetu ni kwamba mwenendo wa kesi namba 993 ya mwaka 2025 dhidi ya Dr. Slaa ni batili kwa sababu jamhuri wamekwenda mahakamani kufungua kesi ambayo upelelezi wake haujakamilika. Na hoja hiyo ilikuwa inaungwa mkono na kifungu cha 131 A kubwa kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Jaji amesikiliza pande zote mbili na hoja za wenzetu zilikuwa ni kwamba Licha ya kwamba upelelezi haujakamilika, lakini Mahakama Kuu inapaswa kutoa nafasi kwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuweza kutoa maamuzi ya pingamizi la awali ambalo linafanana kabisa na maombi yaliyokuja leo mahakamani. Lakini sisi tulipinga hoja hiyo, tukasema hatuwezi kuendelea kusubiri maamuzi ambayo yanatokana na kitu ambacho sio halali kuanzia mwanzo. Na Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kisheria ina mamlaka kufanya uamuzi wowote ule kuhusiana na jambo ambalo ni batili kisheria kuanzia mwanzo. Kwa hiyo hata kama uamuzi Kisutu haujatolewa bado kuhusu pingamizi, lakini mahakama hii haizuiliwi na sheria yote ya nchi kuweza kuingilia kati na kukagua usahihi wa kinachofanyika na baadaye kutoa maamuzi. Mahakama imeahirisha kesi mpaka Jumatatu itakapokuja sasa kutoa uamuzi wa kwamba ile kesi ya Kisutu ni halali au sio halali. Jumatatu saa 4 asubuhi tutakutana tena hapa.